Tuielewe vizuri dhana ya afya na usalama mahala pa kazi kiuhalisia. Tukitoka hapa twende tukahamasishane kuhakikisha kwamba wafanyakazi wetu wanakuwa katika mazingira ambayo ni salama, si hatarishi, wanakuwa na afya njema wakati wote, ili kusudi waweze kuzalisha kwa wingi, na watakapozalisha kwa wingi, na sisi kama waajiri wao tutaweza kupata faida kubwa na hatimaye kufikia malengo yetu na kuyavuka, ambalo ndilo lengo kubwa sana la mfanyabiashara yeyote.
Sisi kama taasisi wezeshi. Kwa hiyo tuliona kwamba kuna umuhimu taasisi ya OSHA kushirikiana na Chemba kuhakikisha kwamba tunajua matatizo yaliyoko katika sekta hii. Sisi kama taasisi wezeshi tujue namna gani ambavyo tutafanya kazi kwa pamoja sekta hii iweze kukua. Hapa kuna wajasiriamali wengi, tumeona kwamba kuna wajasiriamali. Sekta hii ndio sekta inayoajiri watu wengi sana. Sasa sisi tunataka tuilee, ikue, iweze kuwa rasmi na kuweza kuwa na mchango mkubwa sana katika serikali.
Hotuba hii imetuzindua na kukumbuka kwamba serikali yetu imefanya mambo mengi, kwa sababu kama tulivyozungumza, blueprint au mwongozo wa mambo yote ambayo yametolewa karibu miaka mitatu minne hii yamewekwa pamoja, na ukifungua blueprint utapata sehemu ambayo OSHA wameshashauriwa kurekebisha mambo, kwa mfano masuala ya overlapping na taasisi nyingine, masuala ya gharama, na kama nilivyogusia pale na kuainisha na hotuba ya mgeni rasmi, mambo mengi sana yamezingatiwa, na tunasema kwamba OSHA wamejitahidi sana kuzingatia ushauri uliokuwa unatolewa kwenye blueprint, na sasa hivi tunaweza tukasema kwamba tuko vizuri, tunakwenda pamoja na OSHA.
Mimi kama meneja mwajiri wa Flomi Hotel nimeweza kuona manufaa ya hivi vitu, nimeona manufaa ya OSHA pamoja na TCCIA, nimeona ukiachana na tu katika kampuni yangu, lakini hata kwa wajasiriamali na hata katika watu ambao wanafanya biashara mbalimbali, nimeona michango yao. OSHA wamekuwa wakija pale na kutusaidia sana katika usalama wa wafanyakazi wetu, na ningependa waendelee kufanya hivi na kuboresha mambo machache ambayo yamekuwa ni changamoto ili kuweza kuweka usalama zaidi katika wafanyakazi wetu katika makampuni yetu.
Sana Chemba kwa kutualika katika semina hii ya OSHA, na hii inaonyesha umuhimu kwamba serikali inayoongozwa na Dr. John Pombe Joseph Magufuli inajali wafanyakazi na kuhakikisha kwamba kunakuwa na usalama na afya kazini ili kuongeza tija katika kazi.
Nimefurahi kwa sababu nimeona jinsi gani serikali inasogea karibu au inashirikiana na wajasiriamali, wafanyakazi wa viwanda pamoja na wafanyakazi katika kilimo. Nikiwa kama daktari, moja ya changamoto ni kuhudumia wafanyakazi katika viwanda ambao wanapata ajali na magonjwa kazini. Nadhani kwa warsha hii itasaidia kupunguza adha kama hiyo, itatusaidia kupunguza sisi wafanyakazi, itasaidia kupunguza ajali makazini na itatusaidia sisi madaktari. Kwa hiyo nimefurahi sana kwa TCCIA na OSHA kuweza kufanya warsha hii.